Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na kipenzi cha Diamond Platnumz, Zuhura, na moja ya video ambayo ina trendi sana katika mitandao ya kijamii. Zuchu akilalamika kuhusu chura anayepiga kelele huku yeye akirekodi. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana baada tu ya Zuchu kulalamikia chura huyu ambaye anapiga kelele. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake akasema kwamba Zuchu mke wa Diamond anasema hawezi kurekodi mziki huku vyura vinalia. Akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kunyoosha mikono. Anakwambia Zuchu mpenzi mke wa Diamond Platnumz hawezi kurekodi mziki huku vyura vinalia. Unajua sasa tuko kwenye kipindi cha mvua, kwa hiyo vitu kama chura ni wakati wake wa kuenjoy. Sasa vyura vinapiga sana kelele, Zuchu kashindwa kurekodi. Hebu tutazame video hii hapa, tukirejea tuendelee kusoma maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Rekodi sauti huko na uchura satasika, hatuna vya kumfanya.
Rekodi rekodi.
Na fikiri umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo imeendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba ila Zuchu ni pisi mbovu sana, nyie acheni tu. Zuhura ni pisi mbovu sana, nyie acheni tu. Mke wa ndoa gani? Acheni kumziaki ala, nyie acheni jamani. Zuchu ni mke wa ndoa toka lini kwa Diamond Platnumz? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sauti yenyewe kama chura vile vile anaogopa kuitikiwa. Kazi kweli kweli. Unaambiwa sauti ya Zuchu ni kama ilivyo chura, anaogopa kuitikiwa jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na nyie umbea wenu, ila aliyemuumba ni Mungu, hebu mwacheni hata kama ni mbovu jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni mbaya kwa kweli. Lakini huyu akaja akasema kwamba Zuchu asemi ni mbaya, ila mimi nampenda tu, miguu yake ya bia na itamani hatari. Zuchu ni mbaya kweli, lakini yeye anapenda miguu ya bia na anaitamani kweli kweli. Lakini binti anahangaika huyu jamani. Lakini hayo machaini sio yatatuvunja shingo. Anambia hizo cheni si zitatuvunja shingo. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema nyie walimwengu jamani, mbona ni wakorofi sana, mbona mdomo umekaa kama tusi kubwa sana hili jamani. Ametumia tusi ambalo hatuwezi kulisoma hapo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Zu wangu my star, wewe ndo kila kitu kwangu. Lakini huyu akaja akasema kwamba na hiyo micheni yake sasa jamani, amefanya mashavu yaonekane kama chura anazozilalamikia. Lakini hayo meno mbona kama dhahabu? Akaweka emoji za kucheka. Hicho chura jamani, vipi tena, mbona tunampigia shemeji yetu kelele? Zuchu mmoja tu akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini tena sauti ya Zula ni ya chura magamba. Unaambiwa sauti ya Zuchu ni sauti kama ya chura magamba. Watu wamefika mbali kweli kweli. Lakini mke wa nani tena nyie? Lakini huo mdomo utafika ana vidonda mdomoni. Huo mdomo utafikiria ana vidonda mdomoni. Lakini Zuchu alikataa kabisa dili la pombe, lakini kwa shingo amejaza maheleni ya kutisha. Sasa kuna tofauti gani? Zuchu kukataa dili la pombe, lakini shingoni cheni kama zote jamani. Lakini baada mjasema mpaka mseme na mtasema. Lakini huyu akaja akasema acha kusema tu nyo, kazi yenu kusema vya watu Vya kwenu vimewashinda. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani mimi mwenyewe sina pesa, lakini kwa kweli Zuchu kanyata haswa, na ndio maana hata Tiffah alimzalau tu, akaona hiki kituko gani tena, amemshuka kama kibaka. Naambiwa kweli ana pesa, lakini ndio maana Tiffah alimzalau sana. Maoni ya wadau ni mengi, kila mmoja amezungumza la kwake kuhusiana na video hii ya Zuhura. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi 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 zaidi. Asante.